Mtani, mambo vipi?
Bwana, mambo shwari sana tu.
Uko vizuri? Mbona umekuja KMC una furaha hivi eh?
Na furaha sababu ni mpira ni afya au mpira ni burudani. Kwa hiyo nimeamua kuja kwa support watani wangu hapa, akifungwa na furahi, ila akishinda nitaumia kidogo.
Wakati unaingia hivi niliona watani wanakucheka wanasema bwana umekimbia.
Haya maneno mdomoni. Unajua mdomoni kuna maneno mengi, unaweza kuongea neno lolote ile ukajisikia wewe. Akisema umekimbia sawa, akisema sijakimbia sawa, ila leo nimekuja kwa check, mimi nawaombea dua kubwa wapigwe ili waendelee kukimbia kila siku kwenye wasipende kuingiza timu uwanjani.
Kitu gani ambacho kimekufanya mpaka leo uje umshuhudie mnyama Simba akichuana na TMA Stars?
Nataka niangalie walichokiogopa ukionyesha kwa Yanga ni kepi, na hapo ngoja kuleta kepi. Kama wanajiamini wangeonyesha kule kwa Yanga hadi wakaogopa kuingiza gari ndani. Ndio nakuja kuangalia kepi kigeni ambacho anakuja kukifanya au kipya. Wakati vyote vinajulikanika akifanya, washacheza sana Yanga mara kibao, kwa vyote vinajulikanika. Kwa nini nimekuja kuangalia leo walichoogopa kule nini, ukaja kuonyesha nini?
Na ukitizama kile kikosi ambacho kilipangwa na Yanga kwenye mechi afu watu wakakimbia. Kwa kile kikosi ulikuwa unakipa credit ya ushindi wa asilimia ngapi dhidi ya Simba Sports Club?
Yanga kama Yanga. Yaani hata ukipanga kikosi B kwa misimu hii hapa tuliwakamata Yanga, ni Simba tuliwakamata, na imani tungewafunga kikosi chochote kile. Sababu hapo kwenye mfumo wetu tumefunga mara 4 mfululizo. Kwa na bado wanaendelea kuwepo kwenye mfumo wetu. Kwa bado wapo kwenye damu yetu ya kuwafunga tu. Kwa hata kikosi B tungewafunga tu.
Na sasa hivi Simba wanasema kwamba kama wanajipata kwa sababu kuna hat-trick, kina Mukwala, kina Ateba wanasumbua, kina Jinchazi Aua, kina Kagoma ndo siseme. Wewe una lipi la kuwashauri kwa hichi ambacho wanajivunia sasa hivi Simba?
Mechi kwa shauri kitu kimoja. Wao wamesajili vizuri wachezaji wakubwa, majina makubwa, hela nyingi. Wachotia aibu kuogopa kutia timu uwanjani. Yaani wachotia aibu kwamba kwa wanatumia juju nyingi kuliko wachezaji waliowasajili. Sasa kwa nini mnatumia hela nyingi kusajili alafu mkiziwiwa kuingia uwanjani kidogo mnaanza kulalamika, oh hivi na hivi. Kwa hiyo ni uwanjani utakwenda kufanya nini mule kama sio juju? Kwa hiyo kitumia hela nyingi, wachezaji wa bei kubwa na wenye quality, watumie wale wachezaji kwa ajili ya kuleta mafanikio, sio juju. Juju ifanye kazi, mfanya kazi hela na wachezaji watumie hela nyingi kusajili, kwa nini watumie juju?
Wanasema wakishawasajili wakiwatumia wanawapa nyie magarasa.
Inshallah magarasa hao ndo tumewapiga mara 4 mfululizo. Magarasa hao wanatumia magarasa hao. Sisi tukachapa mara 4 mfululizo.
Kwa hiyo kwa kumalizia sasa, pamoja na yote ambayo yamezungumzwa kuhusiana na Simba kukimbia mara Yanga, wewe sasa kama mdau wa Yanga unatoa ushauri gani? Je, mko tayari kucheza mechi inayofuata au unawashauri nini mashabiki wa Young Africans?
Yaani kwa hiki hapa mimi nachoweza kusupport kwamba kuwa mimi nikiomba tu, maana mara tushafanya mara nyingi. Mimi ningeomba tuwafanye wacheza mashabiki tuwapeni adhabu kama wiki kama mechi mbili hivi, Simba au Yanga. Hiyo dabi yao tuwapeni adhabu kama mechi mbili hivi, tusiende mashabiki wote yani.
Kwa nini?
Maana yake kwa tutoa mchezoni, watoa kwenye mudi ya ushabiki, sababu mtu anatoka mbali kuja kufuatilia michezo, afu nakuja huko nakutana na mbuli pakavu. Kwa hiyo kiasi kwamba washatudharau watoto tunaweka mjini.
Si watu wamevunja sheria?
Hamna mtu aliyevunja sheria, sheria zipo. Kwani usiingie afu baadaye ukaacha mtu apewe hukumu? Ingia fanya vitendo, baadaye waachie watu watoe hukumu, watu watoe hukumu zao. Wewe unachukua maamuzi mkononi yote kwa kanuni fulani, kanuni fulani. Kanuni za nini?
Unahisi nani amekosea?
Hapo mimi naweza kuwapa lawama viongozi hao ambao wanaosimamia ule mchezo ule, ndio hawajakuwa na umakini katika upangiliaji wao.
Wewe uko unataka wewe mbungi lipigwe ila waliokosea wapigwe fine.
Mbunge likipigwa watu tulizika nafsi zetu kutoka mbali. Hao wenyewe waliokosea watamalizana wenyewe kwa wenyewe, kwani hata ukiwa ndani ya familia, hata kama mke na mume mnapigana, msipigane watoto wakaona au watu wengine wakaona, nyinyi piganeni huko mkamaliza, mkija huku mnacheka, mnafurahi, maisha yanaendelea. Kwa ndio inatakiwa wafanye vile, watuburudishe, sio uwanjani, wakitoka hapo waende kwenye kibano chao wakabanwe huko, wapewe adhabu huko, maisha mengine yaendelee huko, siko tu furaha. Maana unajua Simba na Yanga haiwezi kushuka daraja, hii timu kubwa hapa Tanzania na timu kongwe.
Baadhi ya viongozi wa Young Africans wamesema wenyewe wameshamalizana na dabi, kwamba hawatoshiriki mechi nyingine yoyote. Unawashauri nini?
Mimi kwa shauri viongozi wangu kwamba tumekasirika mashabiki kifupi, si ndivyo? Mimi kwa shauri kwamba Yanga ni timu kubwa, Yanga inajiamini. Hawa kwetu sisi ni kama watoto wetu, kusema kwa nani sijui, ni watu vibonde wetu.
Vibonde.
Vibonde wetu. Tushafunga mara nyingi mno.
Sasa hivi mmewapa jina la Mai.
Si mai zetu hawa. Tunawafuata kwa kuwa wamekimbia watu tunaita kina Mai. Kwa Yanga cha kufanya waingize timu, hao ni wakina Mai wetu, hawatatusumbua sisi. Sisi tunapiga tu. Hao ni yani Yanga waingize timu wasiogope.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba kuhusu mchezo wa leo sasa dhidi ya TMA Stars.
Neno la mwisho mimi kwa mashabiki naombea tu dua tu kwamba kwa mashabiki wajitahidi kama wanaweza kuja waje waangalie timu yao. Ila timu yao imeonyesha udhaifu, ila leo waje kidogo wapate faraja hapa. Wawe na moyo matumaini, endapo siku akutana siku yote na Yanga wasiwe na pressure tena ile kusema juu wanyama, juu mbuzi, juu ng'ombe, juu nini, juu magari saba, juu wazee, ili wawe na huru, yani wawe na amani siku nyingine.
Bwana, shukrani sana.
Kwa jina hujaniuliza kwa jina. Wala jina mimi naitwa Rajabu Mohamed Futo, shabiki kindakindaki wa Yanga na Arsenal.
Sawa.
Shukrani sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.